Bana Yusufu, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo fresh?
Fresh.
Ona Benchika kaenda nchini Algeria kwa kozi fupi ya ukocha. Mashabiki wengi upande wa pili wanasema kwamba ndo bye bye yani. Vipi kwa upande wako unamuona wapi Benchika, lakini pia kikosi cha Simba chini ya Benchika kimetinga robo finali. Simba Sports Club tunaiona wapi kwa baada ya hapa?
Abdallah Benchika ni moja kati ya makocha wenye profile kubwa. Ilo alipingiki kwenye msimu uliopita tu hata kwa kuipa USM Alger kombe la shirikisho. Ni kocha ambaye namuona anastahili kufundisha timu yoyote kwa bara la Afrika. Lakini pia kusema kuiona wapi Simba ya Abdallah Benchika, kwa ubora wa kocha tu utoshelezi kuiona wapi Simba. Ili timu iweze kufanya vizuri, kwanza kuanzia kwenye uongozi, technical bench pamoja na wachezaji wanatakiwa kuongea lugha moja. Nikisema hivyo simaanishi kwa waongee lugha moja, lakini kwangu mimi naona kwenye uongozi wa Simba ni kama bado hakuna ule uimara ambao unapaswa kuisimamisha timu ikaonekana kuwa bora, kwa sababu kuna wakati wanafanya maamuzi ambayo kama timu kubwa haipaswi kuyafanya. Nilisema kuachwa kwa John Baleke pamoja na Moses Phiri yalikuwa ni makosa makubwa sana. Lakini baada ya kusema hivyo, kuna baadhi ya mashabiki walinitukana na mimi niliyapokea, kwa sababu najua hakuna shabiki ambaye anapenda timu yake yani iambiwe ukweli. Lakini kumwacha John Baleke na Moses Phiri kwenda kumleta wao wanamuita Coblan, Fred Michael pamoja na Jobe. Sikatai kuwa ni wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri, na nilisema kwenye maamuzi yote na kuna hasara na faida. Kwenye wale wachezaji nilisema faida naiona ni ndogo kuliko hasara, na ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Coblan Gift Fred.
Anaitwa Fred Michael.
Yeah, Fred Michael, samahani. Fred Michael. Mimi namfananisha ni kama na Drita Nchimbi, kama ulishawahi kumshuhudia Drita Nchimbi wa Young Africans. Alikuwa ni mchezaji ambaye nguvu ni kubwa kuliko maarifa. Kwa maana alikuwa anatumia nguvu kubwa kuliko maarifa. Na ukimwangalia Fred Michael, yani hujui ni kama yani namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye anatumia nguvu kubwa sana kuweza kucontrol mpira. Kwa hiyo ni makosa ambayo Simba aliweza kuyafanya. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo, Abdallah Benchika anahitaji wachezaji watatu tu kuweza kuirudisha Simba kwenye ile klasi ambayo wengi wanatamani ama wanaitarajia. Na nilisema mmoja na thamani ya milioni 750, mwingine na thamani ya milioni 500 na mmoja na thamani ya milioni 350. Hao ndo wachezaji ambao kocha anaamini akiwapata Simba inaweza kurudi kwenye ubora. Mmoja anatakiwa kuwa ni anamtaka awe playmaker, anaweza kucheza namba 8 na namba 10. Na ndo mchezaji ambaye hadi hivi sasa Simba anamkosa. Kwa maana kuna wakati Simba kocha anataka kwenda na viungo watatu ili kuweza kutengeneza uwiano kati ya kushambulia na kujilinda. Lakini anakosa hicho kitu kutokana na sifa za kiuchezaji za wachezaji wake. Sadio Kanouté ukimchezesha kama namba 8 ama namba 10 ni kama unamkosea heshima. Ama Mzamiru Yassin kumchezesha ile eneo, alikuwa analazimika kufanya hivyo kwa wakati wa Robertinho, lakini ukuwa unaona anatoa hicho kitu kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo sifa za wachezaji wa Simba kuna wakati zinamzuia kocha Abdallah Benchika kuweza kufanya ama kuweza kupata kitu ambacho anakihitaji kwenye timu yake. Ni timu ambayo imejaza mawinga wengi sana, kwa sababu mpira wa kisasa unataka viungo wengi kuliko washambuliaji ama wanaotokea pembeni. Yaani wachezaji ambao wanaweza kuchezea mpira. Ukiangalia kwa Young Africans kuna Mudathir Yahya, yuko Pacome, yuko Pacome, yuko Stephane Aziz Ki, yuko Maxi Mpia Nzengeli. Hao wachezaji wote wanaweza kuanza kwenye mechi moja. Ukiangalia sifa zao zote, wanaenjoy sana kucheza eneo la katikati. Mtu kama Maxi Mpia ni winga, lakini kuna wakati anapokea mpira na kurudi eneo la ndani, na kuna wakati unaweza kama umjui sifa ya tabia yake, uweze ukajua kama ni winga, lakini ndo tabia ambayo yuko nayo. Hicho kitu kwa Simba hakipo.
Chama ndo mchezaji pekee ambaye anaweza kukupa hiyo asilimia ya kiushindani kwa asilimia chache, lakini wachezaji wengine unaona ni kama bado wana struggle kuweza kuonyesha kile ambacho wengi wanakitarajia. Lakini kwangu mimi naweza kumshauri Abdullah Benchika. Godfather Bujumbura Saido Ntibanzokiza. Kwa hivi sasa si Saido, lazima tukubaliane. Kweli ana magoli mengi, ana perform, ana assist, lakini Saido ambaye anatoka EF, alikuwa anatoka Geita, anatoka Geita kuja Simba, si Saido huyu wa sasa.
Kwa maana kwamba kiwango kimeshuka.
Yeah, lazima tukubaliane. Hivyo naiona kama Abdullah Benchika atamtumia Chama na Willy Essomba Onana, anaweza kupata kitu cha tofauti na kile ambacho anakipata pale ambapo anaanza Chama na Saido. Kwa sababu Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuvunja safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini anaweza wa kukaa na mpira kwenye miguu yake kwa muda mrefu huku akiwa anasubiri wachezaji wenzie aidha watoke kwenye maeneo ambao walikuwa, kwa maana ya kuzuia na kujiposition namna gani ambavyo wanaweza kumshambulia mpinzani wao ama kuweza kutoa assist. Ni mchezaji ambaye kama kuna vitu atavipunguza kwa maana ya Onana akashirikiana vizuri na Chama, namuona ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kutoa kitu cha tofauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado kocha analitafuta, na ndio maana kwenye kila mechi ameonekana kuwa na rotation za mara kwa mara. Bado hajaupata ule mfumo ambao yeye anaamini ni mzuri, lakini kutokana na sifa za wachezaji ama tabia za wachezaji ambao wanao, wakati mwingine zinamnyima ule uhuru wa kuamua kucheza mpira wa namna gani.
Tunaweza tukasema kwamba klabu ya Simba kumsajili Fred Michael mpaka sasa kile ambacho walitegemea hajakionyesha bado.
Nadhani ni swali ambalo hata ukimuuliza shabiki wa Simba bila kupepesa macho kwa kile ambacho anakitoa Fred Michael, japokuwa bado kocha anaendelea kumwamini, lakini si mchezaji ambaye unaweza kumsimamisha kwenye mechi dhidi ya National Ahly ama Mamelodi Sundowns ama Esperance de Tunis, akaweza kukupa, yani akaweza kutumia zile nafasi moja ambayo ataipata kuweza kuibadilisha kuwa goli, umuone kufanya hivyo, kwa sababu namna ambavyo anacheza kwanza ni kama anauogopa mpira, yani anapopasiwa mpira hata ile control yake haifanyi kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo kocha anatakiwa kumpa Fred Michael. Kwa nini amwanzishi nani Jobe? Kwa sababu Jobe ni mchezaji ambaye atulie eneo moja, na kocha anahitaji mchezaji ambaye anatulia eneo moja ili aweze kuwalaumu wachezaji wake ama viungo wake kwa nini hawajamtengenezea nafasi. Lakini kama anaanza na Jobe, unaona timu inavyocheza vizuri na kuweza kupata magoli, lakini kuna wakati Jobe yeye mwenyewe anaswaga kuweza kupata kufunga kwa sababu atulii kwenye eneo moja. Kwa hiyo nadhani hii kitu ya Jobe anaweza kuibadilisha kwa maana kumwambia jukumu mama, kwanza weka kwenye lile eneo usitoke mara kwa mara. Na ndio maana anaendelea kumwamini Fred Michael kwa sababu huyu Jobe atulii kwenye eneo moja. Kuna wakati mwingi sana anatoka kwenye lile eneo lake, kwa maana lile eneo la timu pinzani, kwenye box ya timu pinzani utamkuta yuko pembeni, utamkuta anarudi nyuma. Yani ni mchezaji ambaye atulie eneo moja. Kwa hiyo nadhani kama atambadilisha, ni mchezaji ambaye anaweza kumfaidisha tofauti na Fred Michael.
Kwa maana kwamba kwa sasa Simba kuelekea katika dirisha kubwa wana uhitaji wa striker.
Si mimi tunadhani hata Simba wenyewe wanajua. Kwa mastraika ambao wanao bado wanahitaji striker kusema ukweli. Labda tu wabadilike na hizi mechi ambazo zimebaki chache au mafuadi, lakini kwa toka kwa maana toka walivyokuja kwenye dirisha dogo hadi hivi sasa namna ambavyo wanacheza bila kupepesa macho, Simba wanahitaji striker mwingine. Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.